Dears, karibu sana Malkia Foods. Leo tunatengeneza chicken burger. Burger nzuri na tamu sana ambayo kama ni zaidi ya ile unayokula hotelini. So tunaleta hoteli nyumbani. Kama ni mara ya kwanza unakuja, karibu sana. Usisahau kusubscribe ili uwe mwanafamilia wa Malkia Foods. So mimi hapa kitu cha kwanza nitakuwa na nyama kilo 1 ya kuku, nitaweka pilipili manga, chumvi, alafu nitachanganya vizuri. Vipimo vyote nitaandika kwenye description box hapo, kwa hiyo ufuatilie, uangalie uweze kutengeneza. Tutachanganya vizuri alafu tutatengeneza burger patterns, yani vile viduara vya nyama kama mimi ninavyofanya. Ukishatengeneza utaweka katobo kwa katikati hapo. Aka katobo katasaidia nyama yako isishrink, isiwe ndogo. Baada ya hapo tutaweka mafuta kidogo kwenye pan, alafu tutaweka zile patterns zetu zichomeke kwa moto mdogo mdogo mpaka uone kabisa zimeiva, na utageuza kama hivi ikishaiva upande wa kwanza. Alafu kama una bata, mimi nitumia Lato Butter, unaweza kuweka Prestige kama huna kabisa, au ukatumia mafuta hayo hayo ukawa unachota unamiminia, unachota unamiminia, na huku unaipika mpaka nyama yako iwe golden brown kama hii ya kwangu hivi, na utajua sasa ipo tayari. Ikiwa tayari sasa utatoa kwenye hii pani yako na utaweka pembeni. Tuendelee na step nyingine. Kwenye step number 2 mahitaji yetu yatakuwa ni vitunguu maji, alafu lettuce, nyanya. Nitakuonyesha namna tutakavyotumia. Kisha sasa tutatengeneza burger sauce. Hii sauce unalia vitu vingi sana, hata mpaka chips. Utaweka vijiko vitatu vya mayonnaise, vijiko viwili vya tomato sauce, vijiko viwili vya yellow mustard, chumvi pamoja na limao vijiko viwili. Kumbuka vipimo viko kwenye description box hapo. Utachanganya vizuri sosi yako. Hii sosi unalia chips, unalia shawarma, tacos, burger na vitu vingine kama hivyo. Ni tamu na ni nzuri sana, lakini unaona ni rahisi kabisa kuiandaa. So baada ya kuiandaa vizuri itaonekana kama hivi, weka pembeni. Kwenye pani sasa tutaandaa vitunguu vyetu vya kulia baga. Tunataka tuvikaramalize, tusivile vikiwa vibichi, japo unaweza ukala vikiwa vibichi. Kwa wale mafuta tuliokaangia baga tutaweka kwenye pani nyingine, tutaweka vitunguu, chumvi pamoja na pilipili manga, alafu tutavipika kiasi. Tunataka tu viwe vilaini viweze kulika. Kama we ni mpenda kula vitunguu crunchy, unaweza ukavitumia kama vilivyo vibichi. Kwa hiyo tukivipika kiasi sasa tutaweka soy sauce kijiko kimoja. Alafu tutachanganya tena. Unaona imebadilika, zimekuwa brown vizuri, lakini pia ni vitamu, vimeiva, ni vitamu. So usisumbuke kwamba kitunguu maji hakiliwagi. Kitunguu maji kinaliwa na kina ladha nzuri kabisa, na hiki ni mojawapo. Baada ya kucaramelize vitunguu vyako utavitoa kama mimi nilivyofanya hivi. Alafu sasa kwenye pani ile ile yale mafuta tutatosti mkate wetu wa baga. Kutosti ni kuweka kwenye mafuta hivi, unatani kuwa brown, lakini pia unakuwa crunch. Kwa hiyo unakuwa pia na ladha nzuri, utaonekana kama hapa. Baada ya hapo sasa tutaenda kuassemble baga yetu, tupate kitu cha baga. Kwa hiyo utaanza na ile pattern ya chini ya mkate, utapaka ile sosi yetu tuliyotengeneza. Kama unavyoona inavutia sana. Utaweka jani la lettuce, na ili jani kwa ambaye hajawahi kula halina shida, ni halina ladha kabisa. Kwa hiyo ukichanganya na hizi ingredients nyingine inaleta ladha nzuri. Utaweka nyanya vipande viwili, utaweka ile nyama ya kuku, utaweka vitunguu vyako, halafu tena juu utaweka ile sauce kwa wingi kabisa kadri utakavyopendelea. Napenda niiweke mpaka idrip kwenda chini, yani mtu akiwa anakula na enjoy. Utamalizia kuweka mkate wa juu na baga yako itaonekana kama hivi. Kwa urahisi wa kuipattern utaweka kijiti either cha mshikaki ama vijiti vile vya baga, na baga yako iko tayari. Kama hivyo nimekuambia, ukiwa na Malkia hamna kitu utashindwa. Pembeni unaweza pia ukasave na chipsi, lakini pia unaweza ukasave na ndizi mzuzu. Si tulisave na ndizi mzuzu na zilikuwa tamu sana. Kama umefurahia video hii usisahau kusema hapo kwenye comment section, turn on notification, lakini pia mwambie rafiki yako, nenda kwenye YouTube channel ya Malkia utajifunza vitu vingi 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 sana. Na ninaamini baada ya kutengeneza mtaleta mirejesho mizuri na mimi nitafurahi kuona. Lakini nikukumbushe, kama huja subscribe kwenye channel yangu una miss out a lot. Hakikisha una subscribe, tuendelee kuwa pamoja kwa recipes nyingine nyingine amazing na nzuri sana. Mpaka wakati mwingine, bye dears.